Umesema gari, kuna mashtaka kidogo hapa Musa, ambayo usikuwe na wasiwasi, nitakupatia nafasi Musa.
Maneno yako tumesikia, ngoja kidogo. Yes.
Lakini kwa nauliza, kuna gari ambayo umesema, ningependa utuambie kwamba gavana ame auction hiyo gari na yeye mwenyewe ndo amenunua na iko kwa boma yake.
Ya kubeba security wake.
Ile gari ambayo imekuwa ikibeba security wake.
Yes.
Wametangaza kama auction, Barasa mwenyewe amenunua.
Amenunua through proxies.
But that is corruption. We are calling out governor. Unajua ni wizi. Hebu tuambie wewe na utuambie yale ambayo Barasa amefanya sasa.
Ni sawa.
Facts.
Mimi nataka kuambia hivi.
Naam.
Unajua mimi nimekuwa kwa activism for long.
Ndio tunajua, tuambie facts.
Hii maneno ya bunge nimefanya.
Yeah. Sasa tuendelee kwa facts, Musa.
Yale ambayo nataka kuambia ni hii.
Yes. Yeah.
Ile kitu ambayo inafanya bunge mara mingi, na leo tumediscuss, tunataka kudiscuss maneno ya bunge, bunge ya wananchi. Ile kitu inafanya Kenya mzima bunge ya wananchi hatuendi mahali ni kwa sababu tunaongea mambo mengi ambayo hata kama ni ya ukweli, tuseme hata kama 100% ni ya ukweli, lakini njia ama sheria, yani procedure ambayo tunatumia ku address hayo mambo ambayo yana affect wananchi.
Lakini bunge hakuna sheria kwanza.
Haya, ngoja nikwambie, wacha nikwambie Cleophas.
Hawa ni wanakutana watu wanakutana chini ya mti.
Wacha nikwambie, wacha nikwambie.
Unasikia?
Ongelea magari ambayo tunaongelea.
Ngoja.
Ongelea, mimi nimeongelea magari, ongelea magari.
Unajua nyinyi nataka kumpatia mfano. Wewe wakati ulikuwa senator.
Yes.
Wakati ulikuwa senator, kuna Mtanzania alikuja hapa kuchukua gold ya Kakamega.
Naam. Yes. Naam.
Mimi na wewe na wengine tukaenda pale.
Yes. Yeah.
Tukatoa huyo Mtanzania, si tulimtoa?
Tulimtoa,
Mpaka tulienda mpaka kotini.
lakini ile ndio tunasema kwamba hiyo ni oversight.
Tulienda mpaka kotini na huyo Mtanzania akatoka.
Hiyo tumekubali.
Yes.
Tuambie sasa yale mazuri Barasa amefanya.
Sasa unajua nimewambia maneno, sikiza, nimesema maneno yenye mnasema inaweza kuwa hata 100%
Mbona sasa unatembea kwa miguu?
So tuambie Musa, what are you saying?
true. Inaweza, I'm saying let us use the right procedure
Supena mtu mwingine mambo ama niongee.
Which right procedure?
ya kuaddress ya maneno. For example, wacha niulize nani president, wewe mahali penye unakaa na bunge la mwananchi, ushaiandika hata barua kwa EACC hata moja?
Ndio. Ndio.
Ile kitu tunasema kwamba
Ngoja tu kidogo. Nimekuuliza swali.
Maneno nimesema ni ukweli ama si ukweli?
Tuseme ni ukweli.
Acha niongezee. Unaona, acha niongezee kwa sababu hakuna kitu unaambia watu.
Ushai address ya maneno.
yes.
Unaona, according to the county annual development plan.
Yes.
Unajua Barasa anaambia watu kwa unaona hizi club zote Havana wapi wapi, ati hata shilingi hazijalipa kwa county.
Yeah.
Unajua those are allegations.
Like the county has collected 0 shillings from the night clubs and restaurants.
How?
How?
So
Can you operate in this county without paying a license?
kidogo tu, kidogo tu Musa, Musa.
Eh?
Okay, order, order.
We're talking about
Order, order. Order, order. Okay, order. Nataka microphone yangu ifanye kazi peke yake.
Ongea bwana.
Tuwe na utaratibu. Tuwe na utaratibu. Obvious. Bunge. Aya, Musa, nataka tufanye kuchukue kwa utaratibu.
Bonga na Cleo.